And perform at home when we play against them on Sunday next week.
What did you see the first half before the second half? We saw Stellenbosch changing the game, the way you started and the way you ended the game.
From my side, the first half, every team was attacking, even us were attacking, but at the end of the day, unfortunately, we conceded the goal. It's not our problem. It is referee's decision is final, we take it, but at the end of the day, we still have a game that we must play on Sunday. We need to focus on the game.
Hope you heard a lot about Simba, that is the biggest club. What you saw today, do you think you can make it to the second leg at home?
Shuhudia mchezo. Kwako ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwa kweli mimi sina furaha, sina furaha kabisa. Jean Charles Ahoua, ili tumsaidie inabidi tumwambie ukweli. Leo ametunyima ushindi mnono. Leo ameifanya mechi kuwa ngumu ya awamu ya pili. Jean Charles Ahoua ana dribble. Elie Mpanzu Kibisawala anatengeneza nafasi, anaingia kwenye box, anampa mtu wa mwisho ambaye yeye ndio most creator wa club kwenye penalty, kwenye box, maana yake kwenye 14 zone. Jean Charles Ahoua baada ya kwenda na mwendo wa acceleration ambao timu ipo kwenye chance yetu attacking, yeye anarudisha nyuma, anafaa dis acceleration, maana yake anaikaba timu. Lazima aambiwe Jean Charles Ahoua atatukosti. Hizi ni mechi kubwa za kimataifa, zinahitaji maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, at the right time. Au na leo yupo kampiga chenga goli kipa, goli limebaki wazi, kapiga nje, maskini ya Mungu. Hii mechi kuna maliza leo hapa brother, iko naisha hapa leo, iko tunapata bao 3 mpaka bao 4 leo hapa. Kule tulikuwa tunakwenda kushikilia bomba, tunakwenda finali. Hii nafasi tulipata tutajutia sana South Africa. Jean Charles Ahoua, he must change. He must change. Yaani mimi naongea leo kweli. Kama Jean Charles Ahoua hatobadilika, ni bora msimu ujao auzwe kabisa, pamoja na namba ambazo takwimu ambazo zinambeba. Yaani pamoja na kwamba takwimu bora, amekuwa ni mzuri kwenye set piece. Well good. Tumepata set piece nzuri, akascore. Well good. Na amekuwa ni mzuri kwenye mipigo kama hiyo. Lakini unapozungumzia soka, sio the only set piece. Wewe hatujakusajili kwa ajili ya set piece peke yake. Tumekusajili kwa yake ucheze as a team work. Uache ubinafsi, utoe, utengeneze nafasi, usikabe timu. Utoto unakuwa mwingi kwa Jean Charles Ahoua. Kocha anatakiwa mwambie, viongozi wa Simba wamwambie Jean Charles Ahoua ametunyima ushindi mnono leo. Lazima wamwambie ukweli. He must change. Anatakiwa abadilike Jean Charles Ahoua. Wallahi lile goli mimi hata mke wangu anafunga. Goli ile hakuna kipa hayupo. Wewe na goli tu peke yako pale, hata kwa goti unafunga kaka. Jean Charles Ahoua kakosa. Brother, hii ni CAF Confederation Cup brother. Ni mechi za kimataifa. Makosa madogo unaadhibiwa brother. Leo Jean Charles Ahoua makosa ni yale yale. Mechi ya Al Masry alifanya makosa matatu kujirudia ambayo yeye tunyima ushindi, yeye tunyima magoli. Leo karudia the same Jean Charles Ahoua. Lazima badilike. Viongozi wa Simba, Mangungu, mwenyekiti wetu wa klabu, mwenyekiti wa bodi, Mo Dewji na wajumbe wote wa bodi, CEO Zubeda, kaeni na Jean Charles Ahoua, mumueleze ukweli. Ana utoto mwingi ambao hatukosti sisi bwana. Leo hii mechi kwa nataka ishia hapa. Tumalize mechi South Africa tukashike bomba. Otherwise nimpongeze Mpanzu, to me ndio man of the match leo. Elie Mpanzu Kibisawala, namna ambavyo amecheza, unaona nafasi ya mwisho dakika 96 sekunde 5 ametengeneza nafasi ya goal, tunasema ni golden chance ambayo ameitengeneza, ambayo Jean Charles Ahoua ilikuwa tulikugusa kidogo, hata wa kisigino sisi upate alama 3 na magoli mawili, lakini umeona ameshindwa kufanya hivyo. Elie Mpanzu amecheza vizuri sana, work rate yake, body fitness yake, working ability yake, sanaa yake ya kucheza fantastic. To me leo ndio man of the match, na kwangu alikuwa rate ya 10 kwa 10. Lakini kama tutatokea tufike mbali, tuchukue kombe la Afrika, Jean Charles Ahoua atafutiwe mtu. Kocha anachelewa kufanya sababu, sijajua sababu ni zipi. Jean Charles Ahoua anaonekana yuko off game. Shabalala ilionekana kipindi cha pili moto umekata. Eneo lake lilikuwa linapitika, walikuwa wanapitishia mpira muda mwingi. Lakini pia Steven Desse Mukwala alitakiwa afanye hesabu mapema, aingie Ateba, kwa sababu Steven Desse Mukwala leo pamoja na kwamba ni mchezaji mzuri, lakini leo game imemkataa, hakuwa kuna ule ubora.
Shabalala pamoja na kucheza vizuri second half, pumzi imemwishia. Wakuwa maadui opponent wetu walikuwa wanapitia eneo lake kama uchochoro. Mwalimu anatakiwa kufanya hesabu ya mapema, lakini Jean Charles Ahoua hakupoza kurudi second half. To me hiyo ndio hivyo, whether like or not, leo Jean Charles Ahoua ndio ametunyima ushindi wa Simba.
Sawa, shukrani.
Kila la heri.
Mungu tumeweza kushinda goli moja. Ingawa kama tungepata mawili yangekuwa yanasaidia, lakini hata hili moja bado ni muhimu. Kuna watu wengi wamelalamika kwamba dakika za mwisho tumekosa goli la wazi, lakini ndio mpira, watu huwa wanakosaga penalty kwenye fainali. Kwa hiyo hakutarajia wala kutegemea kwamba yeye atopiga huo mpira nje. Kwa hiyo tuchukue kama ni sehemu ya mpira, na mliona kwamba kipindi cha pili tulikuwa tunacheza vizuri kwa ajili wao walianza kufunguka, walitaka kurudisha goli, kwa hiyo wakaanza kuachia sehemu za nyuma. Mungu akijalia tufika Afrika Kusini, wao vile vile watafunguka kwa ajili watakuwa wanatafuta goli, na unapotafuta goli basi ulinzi unapungua. Kwa hiyo tunategemea Mungu akijalia tutaweza kuingia fainali. Cha pili, mjue wote kwamba hawa walitoka draw nyumbani kwao na nani? Na Zamalek, lakini wakaenda kushinda nyumbani kwao kwa Zamalek. Kwa hiyo kwao walikuwa wanatafuta vyovyote watoke draw ili wajaribu kushinda nyumbani, lakini Mungu atatujalia tutaweza kufuzu either kwa kutoka draw au kwa kufunga. Tumeona wenyewe kwamba kulikuwa na magoli kadhaa tumeyakosa, lakini kosa si kosa mpaka urudia kosa. Kwa hiyo tunategemea wachezaji na mwalimu watakaa pamoja na kuangalia namna ya kurekebisha makosa zao.
Bado nafasi ipo na milango ipo wazi kwa Simba Sports.
Naamini kabisa mlango iko wazi. Mjue kwamba hizi nusu fainali sio lele mama. Hizi nusu fainali ni shughuli hasa, manake zimebakia timu 8 peke yake kwenye bara la Afrika, 4 kwenye kombe la klabu bingwa na 4 kwenye shirikisho. Kwa hiyo timu 8 bora kwenye Afrika ndio zinapambana. Kwa kupata goli moja inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kutoka katika uongozi wako, ukitazama sasa Simba kuna sehemu ina miss, ni wapi zaidi ambapo labda ungemshauri tajiri Mo Dewji afanye jambo?
Napoona mimi hatuna maliziaji makini. Maliziaji makini ndio anachotakiwa, kwamba akipata mpira kwenye boksi basi anahakikisha kwamba mpira unajaa wavuni. Kwa hiyo hapo ndio tuna shida moja.
Sawa, shukrani. All the best.
Haya, asanteni.
Sawa. Mama Asha, tumeshuhudia Simba imeshinda mchezo wake wa kwanza. Furaha yako kubwa kiasi gani kuona mguu wa kwanza imeshatanguliza fainali?
Nini?
Furaha yako ikoje kuona timu imeshaingia mguu wa kwanza kwenye mchezo wa fainali?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Tunangojea kucheza raundi ya mwisho ili tucheze finali. Inshallah.
Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Mchezo mgumu, mpira umeonekana. Mpira ulikuwa mgumu, sio rahisi. Lakini ndio hivyo. Tunasonga mbele, tunafurahi tulichokipata. Goli moja sio mbaya. Nalo tunabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kupambana. Tuambie tu wanachama na wachezaji tuendelee kupambana, tuweze kusonga mbele. Ili kule tulinde, tuangalie tufunge, tusikubali kule kufungwa 2-0. Ambayo 2-0 ikifungwa 2-2 itakuwa si rahisi kwa Simba. Tuhakikishe kwamba tunapambana au magoli yasiwezi kutokea.
Mama, watu wanasema atmosphere ya Benjamin Mkapa ingewasaidia zaidi kushinda idadi kubwa mabao kuliko hapa Amaan Complex. Uliliona hili?
Ni mazoea ya uwanja. Ni mazoea ya uwanja. Unaona kila mtu ana sehemu yake. Hata wewe ukienda kulala, ukialikwa kwenda kulala nyumba ya mwenzio hutokuwa free kama nyumba ambayo umezoea kulala kila siku. Kwa hiyo haya ni mazoea ya uwanja. Uwanja wa Benjamin Mkapa, wana Simba wamezoea, wachezaji wameuzoea, wanakuwa free. Unaona, kucheza mpira na kufanya wanalotaka. Lakini uwanja unakuwa kidogo ni mzito kwa sababu hawajauzoea. Lakini inshallah tunashukuru tulichopata si haba. Tunaendelea kusonga mbele.
Tuombe tu wana Simba, nataka waombe wana Simba wasikate tamaa. Wafurahie hata ile ushindi, wafurahie tuliopata, tuweze kusonga mbele. Kuliko tungetoka bila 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 hapa ingekuwa sio nzuri zaidi.
Hali yako ilikuwaje wakati refa ameenda kwenye VAR?
Hali yangu ilikuwa kawaida kwa sababu mimi nilikuwa na simu, kwa hiyo nilikuwa narudia nani, nilikuwa nimerudia lile goli vizuri lilivyokuwa, nilirudia nikaona ni goli halali. Kwa hiyo sikuwa na matatizo, kwa sababu sasa hivi kuna mitandao, Azam TV wapo, kwa hiyo tuliweka pale, tulikuwa tunaangalia. Kwa hiyo tumeangalia, tumeona vizuri, ikawa haina shaka. Tukangojea maamuzi na ilikuwa goli clear kwa sababu walikuwa wanaona labda tatizo labda Mpanzu aligusa, lakini alikuwa hakugusa ule mpira.
Sawa, shukrani mama.
Sasa.